Oye! Wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa wenye wingi wa furaha kubwa. Kiukweli kila uso unaoangalia una furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee kabisa napenda sana nimshukuru rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzidi kutusimamia wana wa wilaya Micheweni kwenye swala zima la kimaendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu Dr. Hussein Ali Mwinyi, sisi wana wa wilaya Micheweni ni mambo makubwa sana aliyotufanyia, na nikianza kueleza hapa muda wako wote nitauchukua. Niseme tu utupelekee salamu zetu za dhati. Wana wa wilaya Micheweni tunasema hatutomwangusha, tuko naye bega kwa bega kuhakikisha yale malengo aliyokusudia katika kipindi hiki cha awamu yake yanatimia kwa asilimia zote. Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kwa udhati wa nafsi yangu nikushukuru wewe kwa kuja kuungana nasi. Najua kwamba una majukumu mengi sana. Wakati unataka kuja huku umeniambia, mheshimiwa, kwa kweli nimebanwa na ratiba, lakini nakuja kukuunga mkono. Tumpigeni makofi mheshimiwa mgeni. Lakini pia napenda nimshukuru sana dada yangu Salama Mbaruku Hatibu kwa kuendelea kutuongoza kwa upendo mkubwa. Ndio maana leo hii ukaona kabla hujafika mkuu wa wilaya Wete alizindua hii fainali, wewe ukaja kumalizia. Yote ni mapenzi ambayo tuko naye dada yetu, tuko naye bega kwa bega, tunahakikisha kwamba mkoa wetu wa Kaskazini Pemba unabakia kuwa salama kama lilivyo jina lake Umu Salama oye! Umu Salama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, waliotangulia kusema tayari walishaeleza madhumuni mazima ya Mgeni Ndondo Cup. Katibu wa ZFA wilaya Micheweni ameeleza, lakini na mwenyekiti pia wa Mgeni Ndondo Cup ameeleza kwa kina. Niseme tu tuko katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Ibara yetu ya 243 kifungu F kinaeleza kwamba katika tawala za mikoa ambao na sisi wilaya tumo katika tawala za mikoa, tuweze kuimarisha ibara, tuweze kuendeleza utekelezaji wa ilani kupitia michezo. Mgeni rasmi, hichi tunachokifanya kimo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema kwamba wenzangu walieleza kwamba wilaya Micheweni wakati ambapo nafika mimi hapa 2021 walinipokea kwa ligi hii inayoitwa Mgeni Ndondo Cup. Ligi hii tulianza kwa jimbo tu, jimbo moja ambalo ndio huko hapa, jimbo hili la Micheweni. Lakini 2022 tukasema tutanue sasa, twende zetu kwenye wadi. Kwa hiyo tukaingia katika wadi zetu 8, lakini 2023 tumezidi kutanua, tumekwenda Shekiani kuhakikisha kwamba kila mwananchi tunampatia elimu. Na madhumuni ya Mgeni Ndondo Cup ni yale ambayo mwenyekiti wa Mgeni Ndondo Cup kaeleza. Kwanza ni kupinga udhalilishaji. Wilaya Micheweni, suala la udhalilishaji hapa ilikuwa kila siku lazima tuweze kupokea ripoti 3 za udhalilishaji. Tukasema hapana, sasa tujifunge mkaja kuhakikisha udhalilishaji katika wilaya yetu tunaupunguza, ikiwezekana tunauondoa. Na nikwambie tu, ni juzi takwimu zimetoka kwamba kuanzia Januari mpaka Oktoba matukio yaliyoripotiwa katika wilaya yetu ya Micheweni ni matukio 22. Sasa basi tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba udhalilishaji katika wilaya yetu hii tunaupunguza, ikiwezekana tunauondoa. Lakini chengine ni utoro mashuleni. Kwa kweli wilaya hii iligubikwa na utoro mkubwa.
Wakati nakabidhiwa wilaya hii kulikuwa na utoro usiopungua 7,000 kwenda juu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona tupambane sasa kuhakikisha utoro mashuleni nao pia tunauondoa, lakini pia ajira, watoto wa wilaya Micheweni wanatumikishwa. Kwa kweli hichi ni kilio kikubwa. Tunaona kwamba Mheshimiwa Rais anatujengea majengo, na nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya yetu tuna majengo ya ghorofa. Majengo yale ya ghorofa, kama itakuwa sisi viongozi pamoja na jamii hatujajifunga mkaja, nani atayasomea yale? Kwa hiyo tumesema sasa kwa pamoja tupambane kuhakikisha utoro mashuleni unaondoka, lakini vile vile majengo yale ya ghorofa yanasomewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile mimba za umri mdogo kwetu sisi ni tishio kubwa, watoto wetu wanapewa ujauzito. Kwa hiyo kwa pamoja tukaamua kupitia ligi yetu ya Mgeni Ndondo Cup tutoe elimu katika shehia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mengi ambayo tutaeleza kila tukenda tutaeleza, lakini naomba sasa kwa ruhusa yako na watu ambao nilishirikiana nao kwenye ligi yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup kuanzia tarehe 6 mwezi wa 9 mpaka leo tarehe 24 mwezi wa 10, naomba na wao waje